Shemeji, nataka uniambie wewe, tunamwona mjomba hapa, kijana kabisa mzuri. Nataka ambacho nataka uniambie, yani wewe sasa ndo mama unakaa na mtoto nyumbani. Unajua kuambia bwana mama, mama mimi Simba.
Kiukweli, yaani bado mtoto.
Okay.
Anaweza akapenda Simba, ikishinda Simba anakwambia mimi Simba. Ikifanya vizuri Yanga anakwambia mimi Yanga. Kipindi kile Kagere anafumba jicho, mimi Simba. Sasa hivi Mayele anatetema. Kweli aeleweki kiukweli.
Iko hivi.
Na ndio maana tukamfanyia hivyo, hata kama akifikisha makamo fulani, hii jezi atakuja kuikataa mwenyewe. Atasema mimi sitaki kuvalishwa hivi.
Nataka nivae sasa.
Mimi nataka nivae hivi. Na namuomba Mungu kweli nipate mtoto mwingine ili naye nimvalishe, kama ataenda huyu Yanga, huyo mwingine naye aje Simba.
Kama ni Yanga Yanga.
Kama atakuja Simba, huyo mwingine aende Yanga.
Wa mama bwana, mama kaona ajichagulie huyu anayefuata huko. Basi kama kaka atakwenda Yanga, yeye anatamani mtoto anayefuata aende Simba. Hii ndo sababu ya mimi kufunga safari kutoka ofisini kwetu Sinza Mori mpaka hapa. Tafasiri ya Valentine Day ndo unaweza kuiona hapa. Tafasiri ya upendo ndo ipo kwenye hii picha hii. Hakika picha hii waliopiga wanaweza kuiona picha ya kawaida, lakini nataka nikwambie miongoni mwa picha ambazo zitaishi maisha marefu zaidi kwa hao mabwana wakubwa ni picha hii. Upendo wenye nakshi za 100% na chenchi inabaki. Kwangu hii picha ina maana kubwa sana sana sana.
Hii picha kwako ina maana kubwa sana, ila mimi naomba kitu kimoja, kama utakubali,
Niambie. Sasa nisipokubali itakuwaje? Nakubali, nimeshakubali kabla hata sisikia.
mimi naomba hii picha nikupe wewe,
Oh, haleluya.
kae nayo kama kumbukumbu.
Bwana, hii picha sasa hapa shemeji utaridhia hilo?
Wewe ibebe tu.
Maana kazi ianze hapa.
Ichukue.
Bwana, hii ni zawadi ya Valentine Day na mimi naichukua moja kwa moja mpaka ofisini pale juu kabisa kwenye kabati ya bosi pale, itaning'inia juu ikiwa ni zawadi ya familia ya shabiki wa klabu ya Yanga na shabiki wa klabu ya Simba yenye mtoto mwenye vinasaba na timu zote mbili, jezi upande mmoja Yanga, upande mmoja Simba. Na mimi nataka niwaambie kitu familia, nitaifikisha ofisini picha vizuri kabisa, na nawaahidi hapa kwa ushawishi wangu, kwa ushawishi wa ofisi, na sisi tutaleta zawadi hapa. Tuombe uzima.
Inshallah.
Yaani naamini hili jambo alitopita kama hivi kisha.
Mungu atasaidia.
Amina kabisa. Kwa hiyo bwana, hii ni zawadi, naomba mimi niiache, niitunze uzuri kabisa, naiweka hapa. Leo ni Valentine Day sasa. Bwana, kuna surprise yoyote leo au leo tutamalizia tukiwa nyumbani tuna familia?
Leo tutaimalizia hapa kwa sababu leo imekuja Valentine Day, imekuja siku ya kazi, ila kwamba usiku ndo tutaenda kula ice cream kidogo, mtoto akisharudi shule.
Na maeneo gani na mimi naweza nikatembelea?
Coco Beach.
Bwana ajinyimi huyu. Mama, leo kuna mkakati wote kwa baba yote au ni hiyo safari ya kwenda kwenye screen tu?
Kwenye ice cream, na hapa nikishatoka hapa nitamfuata mtoto shule, nitapitia zangu buchani pale. Nitapika biriani yangu kidogo tu.
Unaona kazi sasa, unaona kazi sasa. Bwana, leo hapa biri na yani. Yaani hapa ni biri na yani. Sasa kwa sababu mimi naweza nikawa mchoyo wa fadhila. Leo sijataka kabisa tuzungumze mampira wa mpira. Najua Jumamosi, Jumapili kuna mechi kubwa. Jumamosi ni siku yako, Jumapili ni siku yako, lakini kwetu sisi Jumamosi na Jumapili hizi ni siku mbili za kitaifa. Taifa linapigana kupata pointi 6 katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaki kabisa kuchafua hii mazingira. Kwa hiyo kwa sababu leo ni Valentine Day, na mimi kwangu hichi ni kitu cha mwisho kabisa kwenu naongea na nyinyi. Bwana kaka mkubwa, baba ndo naanza hili jambo. Nataka umtamkie mama maneno mazuri kama zawadi yake ya siku ya leo Valentine. Alafu kisha hii mic itaenda kwa mama, naye atajibu kwa kuuliza maneno machache mazuri kwako ili kuhitimisha haya mazungumzo yetu. Alafu mimi nitakuwa nimefunga leo, tukiomba uzima panapo majali, wakati mwingine tena tuonane. Mike inakuja kwako. Sikwambii utamwambia maneno gani, kwa lugha gani, ni wewe, lakini maneno ambayo yana sura ya upendo kama ambavyo unampenda kwa miaka 10.
Mimi nachosema tu mke wangu kwamba tuna miaka 10 ya ndoa, na sio kama Isike ama kampuni yake hii Lokoma TV kwamba hao ndio wanatupenda kweli, hao ndio wanatupenda, lakini kwamba tunapendwa na watu wachache sana ukiacha Isike.
Lakini baadhi ya wengi wanaotuzunguka hawapendi sisi tulivyofikia ama tulipo hali hii. Wengi sisi ni bado watoto katika umri na wakubwa katika ndoa. Miaka 10 ni ukubwa wa ndoa iliyokomaa, lakini ni watoto katika umri wetu sisi. Kuna watu wakubwa wameshindwa kufika miaka 10 ya ndoa. Lakini mimi nakuomba mke wangu univumilie kama ulivyokuwa unanivumilia kipindi cha nyuma. Kuna vitu vingi sana vinavyotuzunguka. Kuna maadui wengi sana, wanatumia njia nyingi sana, iwe njia ya kishirikina ama njia za kuona dhahiri kwa ajili tu ya kutuepusha mimi na wewe tusikae sehemu moja, labda tuachane na hamna mtu wengine wengi hawapendi jinsi tulivyo. Kwa mimi nakuomba mke wangu, kama likitokea nimekosea niite, nikalishe chini, basi mimi nitajirekebisha kwa sababu mimi ni binadamu. Na hata hivyo mimi pia wewe kwako wewe, ikitokea bahati mbaya imetokea kitu kosa lolote, naomba Mwenyezi Mungu lisiwe kosa kubwa na mimi niweze kukusamehe ili maisha yetu yaendelee, kwa sababu ndugu ni watu wawili, ndugu ni watu watatu katika familia yetu sisi. Mimi, mtoto wangu na wewe ndo ndugu, lakini wengine ni jamaa tu wa karibu. Kwa mimi na wewe na mtoto wetu, kama kuna kitu cha kufanya kile kitu kiishe, tukae tujadiliane ili kiishe. Mwenyezi Mungu tumuombe. Mwenyezi Mungu anaombwa kwa kilugha, kwa lugha yetu, kwa Kiswahili, kwa Kiarabu, kwa Kiingereza, jinsi Mwenyezi Mungu anasikia lugha zote. Tukae hapa tuombe dua, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufike hata miaka 20 ama 30 mke wangu, ama tuzeke wote ama tufe wote mke wangu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mume bora, mume anaonijali, mume yaani shida zangu anazitatua pale ninapokuwa na shida, nikimwambia kitu unanisikiliza, nikiwa na tatizo familia yangu unaisaidia. Kiukweli nakushukuru. Nimepata mume bora, nimepata mume ambayo hauna mambo mengi, hata kama ukiwa na mambo mengi mimi siyaoni. Kwangu furaha kubwa. Nakupenda sana mume wangu. Watu wengi sana wanatudiscuss mapenzi yetu, ndoa yetu. Mimi na bullshit. Naona mimi na wewe ndo tumekubaliana, ndo tunapendana, tumelala na njaa, tumekula, mimi nimeridhika na tumeishi maisha ya shida sana katika maisha yetu ya ndoa, ya mahusiano. Nimevumilia mpaka hapa nilipofikia. Labda Mwenyezi Mungu akinichukua, nitaachana na wewe. Hivi hivi hata aje nani, hawezi kunishawishi chochote niachane na wewe. Kikubwa naomba dua, mimi na wewe tuishi maisha marefu na tupate watoto wazuri wenye kupenda dini na kila kitu.
Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, umepata kusikia maneno ya kutia nguvu, ya kujenga na kukuimarisha. Hata wewe unanitazama wakati huu una nafasi ya kuboresha mahusiano yako kupitia simulizi, kupitia mahojiano haya unaweza kupata namna njema ya kurekebisha pale ambako mahusiano yako yamekuwa na panda shuka. Tumeumbwa tuje tupendane. Hii dunia ni sehemu ya kufurahi tu. Kwa kutokea migogoro kwenye familia, ndoa ama mahusiano ya uchumba, una nafasi ya kutatua. Nimewahi kuambiwa neno moja pia, hili nakwambia wewe, matatizo yako yasiwe mziki mkubwa kwenye masikio ya majirani, kwamba mambo yako yasisikike kwa majirani, ila mambo yako yamalize ndani. Hii ni couples bora kabisa kwenye kiwanda cha michezo, lakini naamini Tanzania hii kama kuna vijana ambao wanatakiwa kutumika kama alama ya kuonyesha upendo, basi ni hii familia. Ndoa yenye miaka 9 jumlisha mwaka mmoja wa uchumba, miaka 10, ndoa yenye mtoto mmoja na ndoa yenye future kubwa. Mambo mengi nimezungumza na ndugu zangu hawa na wameniambia vitu vingi sana. Katika yale ya kukuhusia mwisho kabisa ni hili, na hili nalisema kwa hii familia na familia nyingine zote. Bwana, ndoa kwa lugha rahisi, ndoa ni sawasawa na mdomo. Ndani ya mdomo kuna viungo vikubwa viwili, kuna ulimi lakini kuna meno pia. Wakati mwingine meno huwa ni kama mwanaume na ulimi huwa kama mwanamke. Mimi na wewe ni mara ngapi tumeshuhudia meno yaking'ata ulimi, na wakati mwingine ulimi hutoka mpaka damu, lakini haijawahi kutokea hata siku moja ulimi kusema hivi nataka nitoke nje ya mdomo. Manake tafasiri ya ndoa ni hii, yatatokea machafuko, migogoro, mivutano. Wewe ulimi mwanamke, Usitoke kwenye ndoa yako, usitoke nje ya ulimi, usitoke nje ya mdomo. Lakini we baba ambaye ndo una asili ya meno kwa maana ya nguvu na mambo mengine, usitumie nguvu zako vibaya kumuumiza ama kumpa maumivu mkeo, kwa sababu tu hawezi kutoka kwenye ndoa yako. Hakika ulimi na meno kwa pamoja vinaweza vikang'ata chakula na kukimeza bila kumpa mtu maumivu. Maana yake hii, mume ana nafasi ya kuwa sababu ya furaha ya mke wake, lakini mke pia ana nafasi ya kuwa amani na pumziko la mume wake. Hayo machache ninayosema hapo, mimi ni Isike Fredi. Leo hii wananiita the gentleman ama faza wa Valentine, na hapa nilipo nipo na ma Valentine wenyewe ambako amezungumza mambo mengi sana. Hii ni Lokoma TV, Lokoma Media, tunapatikana makao makuu Sinza Mori, lakini ninaye pia kameramani bora wa kizazi hiki, si mwingine Skas, mtu mbaya, mtu mbadi kabisa. Lakini pia nimekuja hapa na Emilus Kipinga, Sky Mlak pamoja na Valentine Anderson. Jopo hili zima ndo limefanya uone hichi unachokiona. Ninalo basi, mimi nina wivu tu. Wivu wangu ni kuona ndoa hii inavyokuwa na furaha. Natamani miaka mingi yao mimi niwe sehemu ya shuhuda wa kushuhudia. Lakini mwisho niseme asante kwa zawadi hii. Hii ni zawadi ya upendo ambayo tunaondoka nayo kwenye nyumba hii. Naamini kupitia mabosi wangu kuanzia kwa Johari Chengula, naamini tutarudisha upendo huu kwa picha nyingine na ambayo inakuwa itabakia kuwa alama njema kwenye maisha yao. Jamani, naomba niwaseme asanteni sana kwa mazungumzo haya machache.
Asante sana.
Shemeji, asante sana.
Haya, asante.
Naamini tutarudi mara nyingine tena, tukiwa hapa ama tukiwa sehemu nyingine yoyote ile.
Haya.
Bwana, hadi wakati mwingine, mi sina la kusema zaidi ya kukwambia baki na Lokoma TV. Pale Instagram unatupata kama Lokoma TV, hapa mjini YouTube unatupata kama Lokoma TV. Tukitoka hapa tunakwenda kwenye sherehe nyingine. Sisi ni Bandika Bandua. Chao.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.